Mungu ni mwema na kila wakati. Hata sasa ameendelea kuwa mwema kwetu. Mheshimiwa sana Baba Paroko, Kiliparoko, waheshimiwa majubileri wetu, Padre Henry Peter Kahumba na Padre Amandus Baimu Swai, waheshimiwa majubileri wengine ambao mlipewa daraja ya upadre pamoja na kaka zetu hawa wapendwa sana, wakuu wa mashirika, wapendwa mapadre, watawa, wapendwa mashemasi, mafrateri, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo tena. Leo ni siku ambayo Mungu amependa kutukutanisha hapa ili kwa pamoja tusherekee, tumshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25 ya upadre ya Padre Henry Peter Kahumba na Padre Amandus Swai. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa makofi na vigelegele mengi sana. Asanteni sana. Leo kanisa limekusanyika hapa kwa ajili moja ya kumshukuru Mungu. Jubilei si sherehe ya mafanikio ya mwanadamu. Jubilei ni sherehe ya uaminifu wa Mungu kwa mwanadamu. Na leo tunaadhimisha miaka 25 tangu kaka zetu hawa Padre Amandus na Padre Henry Kahumba walipopewa daraja takatifu ya upadre mwaka 2001 kwa kuwekewa mikono na Mhashamu Baba Askofu Amedeus Msarikie kule jimboni Moshi. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwategemeza, na wao wameniomba mimi mdogo wao niwasemee katika jambo hili la shukrani kwa Mungu. Asanteni sana kaka zangu Padre Henry na Padre Baimu kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana. Tunawakumbuka wazazi wao tukiwaombea Baba Evariste Baimu, pumziko la heri mbinguni, Baba Peter Kahumba, pumziko la heri mbinguni, na Mama Agustina Baimu ambao Mungu aliwaita kwake ili awashirikishe ile furaha ya kanisa, furaha ya karamu kuu wanayoiadhimisha watoto wao kila siku. Wapumzike kwa amani. Mama yetu, Mama Padre Henry Kahumba, tunakushukuru sana kwa kazi ambayo uliifanya malezi na unaendelea kuifanya mpaka leo. Na Mungu ameendelea kukuweka ili uone haya makuu ya miaka 25 ya mtoto wako Padre Henry Kahumba. Hongera sana mama, na Mungu aendelee kukutunza. Katika maisha ya hawa ndugu zetu wawili, Padre Henry na Padre Baimu, wote katika historia yao wana mambo ambayo yanafanana. Naomba niyataje tu haya yanayofanana kabla sijaanza mahubiri yangu, maanake bado sijaanza kuhubiri. Mambo mawili, wote walianzia shule ya msingi Mforo, wote wamesoma shule moja, wote walipitia Uru Seminari, pamoja na kwamba sasa mmoja ni shirika la Mitume wa Yesu na mwingine shirika kazi ya Roho Mtakatifu. Na wote walipadirishwa tarehe moja, 14 mwezi ule wa 7 2001 pale parokia ya Kristo Mfalme. Hata hivyo, Mungu aliwaandaa.
Ya utume, hawakukutana katika utume. Father Henry ametumikia zaidi hapa Tanzania katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Padre Amandus amekuwa zaidi kimataifa kupitia Afrika Kusini na sasa Marekani. Lakini wapendwa, tofauti hizi zinaonesha utajiri wa wito ndani ya kanisa. Bwana mmoja, Injili moja, lakini njia za kuitangaza ni tofauti. Baada ya miaka 25 ya upadirisho, tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake katika maisha yao na kwa huduma kubwa walioitoa kwa kanisa na watu wa Mungu. Masomo yote ambayo tumeyasikia siku hii ya leo yanatufundisha ukweli mmoja, kwamba ukuhani huanza na Mungu na sio moyoni mwa mwanadamu. Hauanzi na sisi. Ni Mungu ndiye mwanzilishi, ndiye anayeita. Nabii Yeremia anasikia Bwana akisema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Ni Mungu ndiye anaanza na ndiye anayeita. Hii ina maana kwamba historia ya padre haianzi siku ya kupewa daraja. Huanza katika mpango wa Mungu kabla ya yeye hajazaliwa. Unaowaona hapa mbele si kwamba safari yao ya wito imeanza walipopadirishwa. Imeanza siku nyingi. Inawezekana wengine wamekuja
Why do some people seem to attract luck, opportunities, and protection, while others struggle no matter how hard they try?
kabla hatujatungwa mimba. Ndivyo ilivyokuwa kwa mapadri wetu Amandus na Father Henry. Ndiyo maana hakuna padre aliyekuwa padre kwa bahati mbaya. Yaani wasema huyu amekuwa padre kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Inawezekana machoni tunaona ni bahati mbaya, lakini kwa Mungu hakuna bahati mbaya, wala kuwa padre kwa ajali au kwa kushawishiwa na watu. Nasema alishawishiwa. Wito ni mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Hili ndilo Yesu analothibitisha katika Injili. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi ili muende mkazae matunda. Maneno haya wapendwa, yanatufundisha kuwa padre anapaswa kuwa mnyenyekevu na kuwa ukuhani si mafanikio ya mtu. Upadre sio mafanikio ya mtu, bali ni zawadi ya Kristo. Padre hawezi kujisifia kuwa au kujisifia kana kwamba amejitengenezea wito wake, kwamba yeye ni mteule. Si wito wa mtu, ni Mungu ndiye anayeita. Waraka kwa Waibrania unasema hakuna mtu ajitwaliaye heshima hii mwenyewe, hakuna, ila yeye aitwaye na Mungu. Katika dunia ya leo, wapendwa, watu hutafuta vyeo, watu hutafuta mamlaka na heshima, lakini ukuhani haupatikani kwa kutafuta, unapatikana kwa kuitwa. Mungu anaita mwenyewe. Ndiyo maana kanisa humwandaa mseminari kwa miaka mingi. Seminari anaandaliwa miaka mingi, miaka 9 kwenda juu baada ya kidato cha 6. Watu wa ndoa mnaandaliwa kwa muda gani? Msifu Yesu Kristo. Watu wa ndoa tunaandaliwa kwa muda gani? Yote ni miito, lakini watu wa ndoa tunaandaliwa kwa muda gani? Kwa hapa jimbo la Moshi mwezi mmoja. Tena tunahesabu siku 21 katika huo mwezi mmoja. Padre miaka 9, hiyo ni ya chini ya wale ambao tunasema wamepewa mapema, ni miaka 9 baada ya kidato cha 6. Wengine wanaenda mpaka 10 na. Jimbo la Moshi wanakuja na utaratibu. Sasa hivi sio mwezi tena, Miezi 3 na kuendelea, na paroko atapewa mamlaka, akiona kwamba haitoshi aongeze, kwa sababu tunaandaliwa kwa muda mfupi na thamani yake inakuwa pia inachezewa. Basi padre anapoandaliwa kwa muda mrefu ni ili aweze kukidhi, sio tu kwa sababu akidhi vigezo na hivyo vigezo ndivyo vinavyompatia upadre. Hapana, aweze kuendana na kasi ya ulimwengu na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na hivyo kama anaandaliwa kwa muda mrefu, padri wa kweli haingii katika ukuhani kwa ajili ya mambo ya vitu. Inawezekana wengine tunaingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu ya vitu, sura, umbo, macho, utamu, uchungu wa pilipili au utamu wa sukari. Na ni hatari kwa sababu siku ambapo ule utamu wa sukari ukiisha, tutaachana kwa hakika. Au ule wa pilipili ukiisha, tutaachana kwa hakika. Padri haingii kwa sababu ya heshima au mamlaka, anaitikia wito wa Kristo. Na aliyeitwa na Mungu hubebwa na neema ya Mungu. Kwa kweli ndicho tunachokishukuru leo. Neema ya Mungu imewabeba hawa ndugu zetu wawili katika safari yao ya miaka 25. Na Yeremia anapoitwa alijiona hafai, yeye mwenyewe anasema, "Ah, Bwana Mungu, mimi ni mtoto." Lakini Mungu hakumjibu kwamba wewe ni mtoto, alimwambia usiogope. Na maneno haya yanasikika kwa kila mwenye wito wake, usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Huu ndio ukweli wa kila padri. Hakuna anayepewa daraja akiwa mkamilifu hata kidogo. Lakini Mungu humchukua mtu wa kawaida na kumfanya chombo cha kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Anamchukua kawaida tu, lakini anamfanya afanye mambo yasiyo ya kawaida. Miaka 25 iliyopita wajubileri wetu hawa hawakujua wangepitia mazingira gani. Padre Kahumba hakujua ataenda Tabora, atatoka ataenda Tanga, atatoka ataenda Dodoma, atatoka, hakujua. Padre Baimu hakujua atatoka Afrika Kusini, ataenda Marekani, na kule Marekani atahama hapa na pale. Hakujua. Hawakujua kwamba watapitia njia gani na kwamba wangekutana na nini, wangekutana na furaha ya aina gani. Au jua ni kwamba Mungu aliwaita na ndiye aliyewapa utume. Ndicho walichojua kwamba watapitia wapi. Na leo wanaweza kushuhudia kwa moyo wote, hata hapa Bwana ametusaidia. Soma katika kitabu kile cha kwanza cha Samueli, ile sura ya 7 ya 12. Hata sasa, hata hapa Bwana ametusaidia. Ninaendelea kuwaomba, tuendelee kuwaombea kwamba Mungu aendelee kuwaita. Ndugu wapendwa, hadithi ya Samueli ya kuitwa kwake inatufundisha kwamba Mungu bado anaita mpaka sasa na kwa wakati huu. Na mara nyingi Mungu hutuita kupitia wazazi, anatuita kupitia walezi, kupitia mapadre, watawa, walimu, marafiki. Kuna wengine wameenda kwenye upadre kupitia marafiki, tena si rafiki padri. Mmoja aliniambia yeye ameitikia wito kwa kupitia rafiki dada aliyekuwa rafiki yake. Katika urafiki wao yule dada akamwambia, akamwambia mara mbili mara tatu, lusabula mubia mubia besa abula tandishi besa sabula katurushwa na besa abula tala oliusabula mubia. Akawa anamwambia mara nyingi mara nyingi. Ayule akasema ha. Akawa ameenda seminari akasoma mpaka akamaliza philosophy kule Lang'ata. Alipomaliza akasema sina wito, akaondoka. Akaenda kukaa kwa ndugu yake, akawa anauza duka la vifaa vya ujenzi. Waliokuwa wanakuja Kununua pale usabula shamubiala ulisabula shamubiala. Akasema alikuwa anavaa vaa kichali chali ulisabula shamubiala. Baadaye akabidi arudi, amepata upadre mwaka jana. Kwa hiyo wakati mwingine ni kupitia watu tunaweza tukawa tunafikiri tunasema, lakini sauti inayokuja kwetu ni sauti ya Mungu inayotuambia mara kwa mara. Huenda leo katika adhimisho hili yupo kijana au binti anayesikia wito wa kumtumikia Mungu, lakini anaogopa. Inawezekana anaogopa. Anaogopa baba yake, mama yake, anaogopa mahusiano yatakuwaje, lakini Mungu anakuambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Mtume Paulo anasema kwa neema ya Mungu mimi nimekuwa kama nilivyo. Haya ndiyo maneno ya kila padri anayeadhimisha jubilei. Wapendwa wa jubileri wetu, mmekuwa kama mlivyo kwa neema ya Mungu. Kabla sijaja kuhubiri hapa, nilipoangalia nikagundua kumbe kuna mjubileri ambaye ni mwalimu wangu, hata sijajua kama amejua. Kwa mwangalia Baba Lubuva, sikuwa nimekuona. Baadaye nikageuka nikasema, kumbe niko na mwalimu wangu, Mungu wangu, sasa naenda kuhubiri nini? Ni wewe aliyekuwa mwanafunzi wako Baba Lubuva ndio anayehubiri. Kwa hiyo naomba utayaacha tu hapa Olele, na wakati mwingine nitaongea kilugha ili usijue. Yeye ametokea Dodoma, kwa hiyo nitaongea kilugha ili asijue, lakini bahati mbaya hawezi kunipa tena max. Kwa hiyo tulishamalizana kule Segerea. Baba, karibu sana. Wapendwa, tunaposhukuru neema ya Mungu kwamba hawa wamekuwa kama walivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Mtakatifu Yohane Maria Vianney hakujulikana kwa watu, hakuwa maarufu. Darasani alikuwa kabisa anateseka, anateseka kweli darasani, anakuwa mtu wa mwisho darasani, hakuwa anafahamu wala hili wala lile, lakini alikuwa na moyo uliompenda Kristo, moyo uliompenda Kristo. Na akiwa padre katika kijiji kidogo cha huko Ars, aliadhimisha Ekaristi kwa uchaji na kutumia muda mwingi katika sakramenti ya upatanisho, ambayo wengi jana nikiwa na padri mmoja mzee alisema kati ya sakramenti zilizodharauliwa au zinazodharauliwa sasa ni sakramenti ya kitubio. Akasema ya Ekaristi inadhulumiwa, sio kudharauliwa, inadhulumiwa na kupokewa visivyo mara nyingi, lakini kitubio inadharauliwa. Sasa yeye alikuwa anaipokea mara nyingi, lakini pia anaiadhimisha mara nyingi, na polepole watu wakaanza kumiminika kutoka sehemu mbalimbali kumfuata padre huyu, si kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya unyenyekevu wake katika maadhimisho. Na alipoulizwa siri ya mafanikio yake, alijibu kwa unyenyekevu, si kwa sababu mimi ni mtakatifu, ni kwa sababu Mungu ni mwema. Wewe na mimi uko kama ulivyo, si kwa sababu wewe ni mtakatifu au kwa sababu una nguvu na akili na pesa, ni kwa sababu Mungu ni mwema, ni mwema kwako. Nimemwona baba mlezi wa Padre Amandus na mama waliadhimisha miaka 50 ya ndoa miaka minne au mitatu minne iliyopita, nikutana nao. Sasa leo nilipowaona akanikumbuka. Nikasema sasa mbona mimi kijana nasahau, lakini mzee anakumbuka. Nikakumbuka neno aliloniambia padri mzee kuliko wote, nadhani labda Tanzania, lakini kwa hapa Moshi ni mzee Padri Lui ambaye ana miaka 107 ya kuzaliwa na miaka 77 ya upadre. Waheshimiwa mapadri, mnaadhimisha miaka 25, mnahitaji miaka 52 ili mumfikie Padri Lui. Sasa msiseme ya kwangu, ya kwangu ni nyingi, nahitaji nyingi zaidi. Yeye akaniambia, na kila mara anasema, ukimuuliza siri ni nini, watu wanasema siri anakula vizuri, anakula sijui, hakuna. Anakuambia ni Mungu tu.
Ni Mungu tu, ndio tunaita neema ya Mungu. Ni Mungu tu, kwa sababu kuna watu waliokula vizuri tena kwa kwenda kwa watu wa lishe sijui na naita nutritionist sijui na nini, wakapangiliwa wale hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi walisharudi kwa Baba na wao walishasahau kama walisharudi kwa Baba. Kwa hiyo si kwa sababu ya bidii au kwa sababu na daktari. Kuna watu walikuwa na madaktari wao wanaandamana nao, lakini sasa wako wapi? Ni Mungu tu. Yaani tukikumbuka maneno ya neema ya Mungu na Mungu tu ndiye anayetushirikisha, ndiye anayetupa hili. Na kila mara na mimi nasema ni Mungu tu. Kwa hiyo yeye anasema si kwa sababu mimi ni mtakatifu, ila kwa sababu Mungu ni mwema. Hili ndilo fundisho la jubilei ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kufanya kazi kupitia watumishi wake hawa, Padre Amandus na Padre Henry.